Yes. Mike ilibidi. Unaitwa nani? Ulikuwa wapi? Niliambiwa nikuulize mbele zake. Mama alisema hivi. Ulikuwa wapi?
Mimi
Ongeza wewe mama wangu.
naitwa Monica Awuor.
Kuna watu hawakujui.
Ninaitwa Monica Awuor
Mimi naitwa Pastor John.
kutoka Siaya.
Nimekosea, ni Libares John.
Nilikuwa nimesafiri kidogo.
Mimi sikusafiri, nilikuwa hapa.
Nilikuwa nimeenda Taita.
Mimi nilikuwa naenda huduma narudi hapa.
Kuna yule wifi yangu alikuwa amepelewa na dadake.
Mimi kuna mshirika wangu alikuwa ameshikwa inuka. Wewe ukisema yako na mimi nasema yangu. Twende maliza. Ameshikwa. Pigieni makofi mazuri. Karibu sana. Haya, endelesha ujumbe.
Ai, Taita ni mbali. Tulipanda milima, tulifura mguu. Ai, acha tu. Ai, kweli. Wataita, kazi mnayo. Wacha Mungu awasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu ametuwezesha, ametulinda hadi tumefika hata siku ya leo. Tupige makofi kwa ajili ya mafundisho. Tumefundishwa mafundisho mazuri. Tunashukuru Mungu. Katika hayo mafundisho tuzingatie, tusichukulie tu tumefundishwa imepita, hapana, tuweke akiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kitu nilikuwa najaribu tena kuongea kwa sasa, kuna majibu imetoka ya form 4. Mimi hata kama mimi pia na mtoto wangu pia amefanya mtihani. Ninaomba sisi kama wazazi, watoto wetu ambao wamepata majibu, ile umepata usikate tamaa. Ukiwa umepita pia shukuru Mungu. Ile Mungu amekupatia alama yako pia shukuru Mungu. Usikate tamaa, usione umefika mwisho, uone labda nimeanguka mtihani, nimefika mwisho wa maisha, unajikuta una amani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama wazazi pia tupatie watoto wetu moyo. Maana kati ile alama amepata labda hakupenda, ye pia ilikuwa si ndoto yake, lakini alama ameipata. Usiwe mkali sana hadi mtoto akaamua kujiua. Wapendwa, wakati huu unasikia mtoto amejiua. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtoto mzazi amekuwa mkali, mzazi na mtoto wamekuwa maadui hadi mtoto ameamua kujiua. Katika ile ukali mzazi umefanya ukali hadi mtoto umepata nini? Na sio mwisho wake wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wenda Mungu anaweza kumsaidia hata kwa ile alama alipata, Mungu akamuinua, akawa na kipawa nyingine, hata akaajiri yule mwenye amepita. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mimi nasikia uchungu sana. Na we mtoto umemaliza kusoma, unafaa uende darasa la mbele. Na mzazi wako bado hana uwezo, muombee Mungu. Usikuwe adui wa mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati watoto wetu tunakuwa maadui. Mtoto anaona mama hafai. Mama bado anang'ang'ana mtoto wake aende shule, lakini mtoto anaona kama mamake hataki kumsomesha. Wapendwa, tuwe na moyo wa utu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna baadhi ya watoto wamepita na kuna wengine hawajapita. Nusiseme sasa mimi nimeanguka mtihani ndio mwisho wangu wa maisha, na hata nijiue, najikuta sina maana, najikuta sifai. Ile alama yako umepata na umepata certificate yako, mwambie pia Mungu asante, umepokea certificate. Bwana Yesu asifiwe. Uko na karatasi ambayo unaweza kwenda mahali ukaonyesha ukasema mimi nilimaliza form 4. Na pia maana kuna alama nyingine ukipata hata hiyo karatasi upati, lakini sikuwa chanza kujiua. Kwa kusema kweli, ndoto tu, watoto wetu mko na ndoto. Na sisi wazazi pia tuko na ndoto. Na katika hizi ndoto mpaka tumuombe Mungu pia. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nayo machache, mbarikiwe, sina mengi. Au kwenda CBC, au kwenda form 1 Junior, au kwenda wapi, Mungu atusaidie, atuwezeshe ili tuweze kusomesha wale watoto, na watoto pia wako wawe na bidii, Watoto naye wawe na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanafunzi ambao uko shuleni, hiyo miaka yote umemaliza shuleni, omba Mungu akusaidie upate matokeo nzuri. Usitoke tupu, usitoke bila kitu. Miaka yote umemaliza na unatoka bila chochote. Hauna hata kitu ya kuonyesha una alama ulimaliza form 4, ulimaliza class 8. Angalau upate certificate kwa jina la Yesu. Wanafunzi, mwache mchezo nyingi, mwache uteja, mwache mabangi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe msichana, wacha kufuatana na wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu na wakati wake. Mubarikiwe. Asifiwe Mwokozi. Tumpatie Yesu sauti. Tumpatie Yesu sauti. Ni majira ya kumpatia Yesu sauti. Maana ametuwezesha, ametupa nguvu, ametupa afya. Tuko wazima hadi leo. Hauna jeraha yoyote. Mungu amekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukampe Yesu sadaka ya kumpatia sauti. Haya, kama kawaida twende moja. Haya, twende moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! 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 Mbarikiwe sana. Asanteni sana. Sitakuwa na muda mrefu. Waimbaji, karibuni madhabahuni. Tunaenda kuimba nyimbo za kuabudu. Twende mbele za Bwana na tukabarikiwe sote.
Yesu. Asante Yesu. Tunakuja mbele zako Bwana ni kwa ajili ya ibada ya kukuabudu. Uwepo wako uwe nasi, maana bila wewe Bwana hatuwezi. Asante Yesu. Hakuna wa kufanana na Bwana. Kweli hakuna wa kufanana na Bwana. Naimba hakuna wa kufanana na Bwana.
Baba, fungua milango Baba, kuanzia mwanzo wa mwaka watoto wako wakuone lini ukitenda makuu ndani yao, ukifungua milango Baba. Kuna mama analia kwa ajili ya renti, kuna yule mzee analia kwa ajili ya renti, kuna yule analia kwa ajili ya maisha. Baba, fungua milango mazia, hizo maroho za ufukara, hizo maroho za umasikini, hizo maroho yote Baba yasienda mbele Baba yangu, maroho ya kurudi nyuma, hata kimaisha Baba yangu, unapotamani kwenda mbele unaregeshwa nyuma, maana kuna madhabahu yameinuka Baba yangu katika ile ukoo Baba, walikuwa waendi mbele, wanarudi nyuma. Hizo maroho yote ya kurudi nyuma Baba, choma choma hizo maroho yote ya kuzimwa, ya kuzimwa nyota, ya kuzimwa nyota, hizo nyota iliyozimwa, hizo nyota iliyozimwa, hizo nyota, hizo nyota, hizo nyota. Nadai ridai moto, nadai nyota ribainai, nadai nyota ridinaiba, nadai nyota ritairidai, nadai nyota Baba yangu, nadai nyota Baba, nadai nyota ridai, nadai nyota ya watoto wako Baba, regesha nyota Baba, regesha nyota Baba, regesha nyota hizo nyota Baba yangu, walipelekwa mizimuni, wakapelekwa makaburini, wakawekwa baharini, wakafungwa Baba, hata kwa machupa, hata kwa machupa, hizo nyota Baba, hizo nyota Baba, Baba choma choma, Baba choma choma, Baba choma choma, hizo maroho, hizo maroho, wachawi wa nyota, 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 kuna wachawi wakichukua nyota, wakichukua nyota, wakiweka kwa makaburi, wakiweka kwa mizimu yao, wakiweka kwa maboma yao, wakinena na nyota ya watoto wako Baba, leo leo hizo nyota iliyochukuliwa inarejesha, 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 waliliweka, inaiweka, inang'arisha, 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 Baba ng'arisha. Regesha ribo moto riba, regesha nyota riba, yo regesha risai Baba, regesha ridima nguvu za watoto wako riba Baba, kila ridimo riba, kila udhaifu yote Baba tunakemea, kila madhabahu yaliyonena, wachawi walionena, mizimu iliyonena, uganga iliyonena, mchawi aliyonena, hizo maroho Baba twasambaratisha. Baba tunatisha moto, Baba tunatisha moto, rusha moto kwa ile boma, rusha moto kwa ile shamba, rusha moto kwa ile kazi, rusha moto kwa ile biashara, rusha moto pale unaishi, rusha moto pale shuleni, rusha moto Baba, moto ikajae kila mahali unapokanyaga ribori tai, mahali popote watoto wako wanakanyaga, ikawe moto ribaina. Baba, vita si vyetu Baba, Baba vita ni vyako Baba, pigana nao, pigana nasi Baba, teta na nao, teta nasi. Nguvu za Mungu zikajae ndani yetu, katuoshe Baba yangu, maana unaweza na unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo Baba yangu, maroho za kufunga watu hata wasiingie kwa kanisa, hiyo madhabahu ninaichoma, ninaivunja, nikiharibu, ninaikata, naisambaratisha. Maroho ya kuvunjika moyo yote yachomeke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba hata nikiomba. Asante Yesu, asante Yesu. Naanguka chini Bwana wangu, naanguka chini nikuabudu. Naanguka chini Yesu wangu, naanguka chini nikuabudu. Naanguka chini Baba Watoto wako, nenda ukabariki watoto wako Baba, nenda wabariki Masia Baba yangu, unajua wote mioyo yao Baba yangu, jinsi wanavyolia, jinsi wanavyoomba. Yesu unawajua wote kwa majina, nenda ukawainua imani yao Yesu. Baba, fungua watoto wako Baba, hata wale wagonjwa wakapone Yesu. Baba, tembea Yesu Masia Mungu wangu, ukaonekane ndani ya makanisa Baba, onekana ndani ya kanisa lako Baba, onekana ndani ya madhabahu yako Baba. Baba, inua imani za watoto wako Mungu wangu. Baba, kuna yule mama amelia Masia, kuna yule baba amelia, kuna yule kijana amelia, kuna yule mtoto amelia. Baba, unawajua wote kwa majina yao. Baba, tazama hata makanisa yetu Baba, tazama Yerusalemu Mungu wangu. Baba, tazama makanisa yote Baba, wanaoungana na hii madhabahu ya Jerusalem Fire. Baba, onekana ndani yao Yesu wangu Masia. Baba, onekana hata Malindi Baba yangu. Baba, onekana hata Kinango Masia. Baba, onekana hata Vipingo Baba. Baba, onekana hata Narok Baba. Baba, onekana hata Nairobi Yesu wangu. Makanisa zote Baba, madhabahu zote Baba, ninakabidhi mbele yako Yesu yangu. Baba, tazama walio hospitalini, tazama waliofungwa Baba, walio magerezani Yesu, walio wagonjwa Baba. Baba, nenda ukawafungue na ukawaponye Baba. Tazama mayatima na wajane Baba, wewe ni baba yatima na wajane, wanalia na wanakuita Baba, nenda ukainua imani yao Baba, nenda wafungulia milango Yesu. Bariki yule mama mjane, bariki yule yatima Baba. Baba, bariki Yesu wangu Masia. Kuna wale waliosafiri wako nchi za nchi, nenda ukawapigania na watakase, wafungulie milango Yesu wangu, wakuone Baba ukitenda Baba, watenganishe na kila madhabahu mabaya, watenganishe na kila maroho mabaya katika nchi yetu ya Kenya. Naweka mbele yako, nenda ukanene katika serikali yetu, nena na katika nchi yetu Mungu wangu Baba, kanisa lako Baba yangu Baba, nenda ukainue imani Bishop yetu Baba, Baba redai moto Baba, Baba katika Reverend Baba, Baba wa madhabahu Yesu ni mteule wako, ulimteua Yesu Baba, nenda ukashuke ndani yako, kamjaze nguvu Baba, majaze mafuta Baba, mujaze nai ridi, mujaze kiu nai, mujaze risi Baba, rikiu nai Baba, malaika ridi moto riki, malaika risi kai moto riba Baba, nena ridi ndani ya kiu nai, malaika ribori tai Baba yangu, katika madhabahu Yesu likajae nguvu Baba yangu, kanisa lako lote likajae power, Roho Mtakatifu akanene mahali hapo Baba. Nimeomba ya machache ni katika jina la Yesu Kristo, nimeomba ya machache katika jina la Yesu. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sauti ilichukuliwa na mlima ya Taita, lakini Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaingia kipindi nyingine, tunakaribisha mtumishi wa Mungu aje atulishe neno na tubarikiwe sote, wala si mwingine.